Bwana, mambo vipi? Nadhani hivi karibuni umeshuhudia pilika pilika za Jux pamoja na mpenzi wake mpya Prisi huyo.
Prissy, kitoto cha 2000.
Mengi yameongewa kwamba yule huyo Prisi sio mkali sana.
Kwenye uzuri wa sura wengi wanamdisi, wanasema hata Jux na yeye kwamba Jux ni mzuri kuliko dada.
Jux mzuri kuliko yule mdada, na dada hatoki nje bila makeup. Ukimwona bila makeup ni shida. Umeona?
Inaonekana wa Nigeria bwana na sura zao wanajua na wenyewe.
Yeah, sasa kibongo bongo kuna warembo kibao, huyu jamaa kwa nini kaenda kule? Tuachane nayo sasa. Issue ni kwamba wakati Jux anafanya hizo heka heka zake, Vanessa kaweka jambo.
Vanessa naye hajaacha, yani naye bado anaendelea kumove on na maisha yake.
Kuna jambo kalifanya ambalo linalileti. Tulia hapo hapo ambalo unaweza ukasema sasa mwanangu kama ishara fulani, kuna ishara hapa. Sasa turudi.
Kwamba
Tuangalie tu mitandao yao. Tuambie kule mwenzetu umeingia kwa Vanessa. Angalia kuna nini.
kwa Vanessa hivi karibuni kitu kikubwa kabisa alichokiposti na akapongezwa na watu wengi ni baada ya kuonyesha nyumba yao mpya hiyo. Kwamba imekamilika, vimebakia tu vitu vidogo vidogo, na wanasema imewagharimu takribani miaka 4. Na tukumbuke kwamba yupo nchini Marekani.
Ya, na
Marekani kujenga nyumba bwana ni kipengele, kwa sababu wanakodi kubwa.
Kipengele watu wengi.
Kwa hiyo watu wengi mpaka mtu kuwa na nyumba yake kwa kweli wanastahili pongezi. Wengi wanaishia tu kupanga au kutengeneza zile nyumba za maboksi zile za bei rahisi, wanakaa baada ya muda. Lakini kwa hii alichofikia watu wengi wamempongeza.
Ya, na ukiangalia vizuri timeline yake ya Vanessa kuposti nyumba yao mpya na timeline ya yani muda wa matukio ya Jux yanaoana.
Ya mapenzi, matukio ya Jux unalandana landana.
Kwa hiyo lile linaonekana kama ni jibu. Vanessa amejibu kwa posti ya kikubwa kwa sababu ajama wataki.
Yamesema pindi nyie mnaendelea na mapenzi yenu, mtu anaanza moja mahusiano yake kwamba mimi bado naendelea kumove on na vya kwangu.
Yaani yeye kaenda step kubwa kwa sababu huyu Jux wakati tafsiri yake ni hata mwenyewe utaiona hapo pita kwamba Jux wakati anaendelea kucheza cheza na watoto, umeona manake mapenzi yao hayatafika popote.
Tena sasa hivi ameenda kwa kitoto kidogo zaidi
Vanessa ameonekana na mkubwa mwenzie wanawekeza kwenye maisha.
kabisa.
Kwa hiyo hapo kuna la kujifunza kwa Jux. Ukiona ex wako baada ya kuachana naye kaporomoka, mambo yale yale.
Bado anaendelea na mambo yale yale, kwamba alikuwa na yule Karen wakaenda yeye wameshaachana, kwamba sasa hivi anakuja tena kwa dada mwingine, nahisi kwa nyimbo yao labda alikuwa na jambo lake.
Yeah. Sasa ukiona ex wako anaporomoka alafu wewe una move, ujue yeye ndo alikuwa tatizo. Ndo tafsiri hapa kwa washabiki. Watu wenye akili paka uwe na D2, wanasema D2.
D2.
Ukiwa na D2 utagundua kwamba Jux ana matatizo, alafu Vanessa ni pure heart, yani ana moyo wake. Huyu dada akampata Rotimi aendelee.
Moyo yani ametulia mwenyewe. Posti zake ukiingia sasa hivi unaona tu anaposti watoto, wanaposti wanaenda vacation, yani anaonekana yuko happy.
Yupo vizuri na ana muda na mtu, hana disi. Sasa kuna akaunti moja hivi ya Vanessa Mdee Rotimi. Inaweza siwe yao, lakini inaweza ikawa ni yao pia kwa sababu huyu mtu yupo update sana.
Yeah.
Sasa
Wasanii wengi wanakuwaga na akaunti zaidi ya 3.
kwa ajili ya mashabiki na nini.
Yeah.
Sasa akaunti hii ilihitajika sana kuwekwa kwa sababu inaweza kaposti vitu vya Rotimi na yeye.
Yeah.
Na haiwezi ikawa sio yake kwa sababu ina followers 400,000 mpaka sasa hivi. Umeona?
Kwa hiyo moja kwa moja unaona ina
Alafu wao wamemfollow mtu mmoja tu. Kwa hiyo inaonekana hii ni account ya star, yani sio ya kitoto.
na mtu wamemfollow Mimi Mars mdogo wake.
Mdogo wake
Kwa hiyo unaona moja kwa moja itakuwa ni ya kwake.
ni account yake. Kwa hiyo yeye pamoja na hivyo amemposti baada ya Jux kumtambulisha mtu wake, ameposti picha ya Jux na huyo Prisi.
Na akaandikia makopa makopa.
Umeona? Na watu wamepongeza.
Makopa makopa pale ya kutosha. Watu wanampongeza kwamba ana kinyongo.
Yaani anaamini kama kuachana sio vita na nini vitu kama hivyo, kwamba watu wengi wanampenda Vanessa na Jux anaonekana ni adui kwenye mapenzi ya Vanessa na Jux.
Maana kipindi kile unajua Jux ndo alimsababishia mdada watu matatizo.
Na
Dada watu alikuwa analia, watu wakao wamesimama upande wake. Na ndio maana watu walivyoachana akampata Rotimi, wengi walimsupport sana, walimpongeza.
ukiangalia vizuri Vanessa alivyoenda kwa Rotimi watu wakajua mama Playboy majitu ya Marekani. Na kama wanamfuatilia Rotimi vizuri ni superstar kwa sababu alicheza movie ya hatari. Sasa kumbe yule jamaa katulia bwana.
So mtu wa mchezo mchezo. Ya, ametulia sana sana.
Umeona mtu ana kila kitu. Jux mwenyewe anaweza asiingie pale hata mara 5, lakini mtu katulia vile ni ngumu. Sasa kitu ambacho kilinifurahisha baada yani kabla ya hizo mbwembwe za Jux, Vanessa bwana na role model wake kwenye masuala ya mahusiano.
Na sio role model, huyu anaonekana ni zaidi ya undugu. Ni Aika na Naril jamani.
Na real. Hawa watu ndo waliowasema kwamba kuna kipindi aliomba ushauri kwao. Na watu pekee ndo wanajua siri ya Jux na Vanessa mpaka kuachana.
Kabisa.
Na maneno aliyoongea siku ile walikuwa kwamba mtu anasema alikuwa anapiga simu hapo K, anajibiwa asubuhi na nini.
Anajibiwa asubuhi, alikuwa analalamika vitu vingi.
Kwa hiyo hawa wakamwambia tafuta furaha. Kwa hiyo akamwacha. Lakini aliwapongeza pia kwenye akaunti tunaozungumza kwamba wametimiza miaka 16 ya mahusiano yao. Yaani Vanessa target yake ni hii.
Muda mrefu sana.
Sasa ukimpata mtu kama huyu, maana yake sio mtu wa kawaida, ana akili kubwa. Umeona? Lakini ukimuita Jux sasa hivi na watoto wake, Juma Jux, namtaja kwa jina lake Juma Jux. Namuita mtoto kwa mambo mengi kwa sababu ukiangalia Elvis Presley ni mtoto wa Kikristo, Juma mtoto wa Kiislamu.
Yeah.
Yaani hamna kitu, yani maigizo wanachofanya.
Mategemeo, ni maigizo unaona kabisa. Alafu yule bado ni mtoto mdogo anahitaji na ana hela, yani anahitaji maisha fulani hivi. Sasa Jux naye na nanili zake.
Aweza akambana na ndoa, ni uongo. Na Jux Masarakasi. Kwa hiyo Masarakasi wao watumiane na watoto wao, lakini Vanessa bwana ana la kumpongeza. Kama unamkubali Vanessa kwa hili ambalo amelifanya, wewe dondosha comment yako hapo, wewe andika tu V Money, na sisi tuta like, tuta show love.